Musa alimwambia Mungu wakati wanatoka pale jangwani kuendelea na safari, akamwambia kama nimepata kibali machoni pako unionyeshe uso wako. Show me your face. Show me your glory. Nionyeshe utukufu wako. Mungu akamwambia sawa, nitamtuma malaika. Akasema Mambo ya malaika hapana, tunakutaka wewe. Mungu akasema isiwe tabu, uso wangu utakwenda pamoja nanyi, nami nitawapa raha. Hakuna haja ya kwenda na raw power wakati kuna higher power. Na yeye alisema nitakuwa pamoja nanyi siku zote hadi ukamilifu wa dahari. Rudia maneno ndani ya moyo wako. Yesu atakuwa na mimi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Sema Yesu atakuwa pamoja nami siku zote za mwezi Juni na zote zilizobaki za mwaka huu mpaka ajapo. Sitakufa, sitaingia kwenye matatizo, sitaanguka dhambini, sitaharibikiwa, sitaaibika na nitafanikiwa sana kwa utukufu wa Mungu Baba. Sema leo ninapohitimisha Jumapili ya mwisho wa mwezi wa 5 kuelekea mwezi wa 6, siondoki peke yangu, ninakwenda na wewe Yesu. Yesu, ulifanya ulioweza kufanya kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na wewe. Ninapoondoka hapa leo, ninaondoka na nguvu za Mungu, naondoka na uso wa Mungu, naondoka na roho wa Mungu, naondoka na neema ya Mungu, naondoka na kibali cha Mungu, naondoka na mafanikio ya Mungu, naondoka na ukuu, naondoka na ubora, naondoka na ustawi, naondoka na maendeleo kuendea mwezi wa 6. Sitakuwa miongoni mwa watakaoshindwa, sitakuwa miongoni mwa watakaoharibikiwa, sitakuwa miongoni mwa watakaolia, sitakuwa miongoni mwa watakaoaibika. Bwana yuko upande wangu. Nitawaona wanichukiao wameanguka. Kila silaha iliyokwisha fanyika na zitakazofanyika kinyume changu ndani ya mwezi Juni hazitafanikiwa. Mimi nimetengwa mbali na uharibifu, lakini Bwana yuko upande wangu. Hakuna baya lolote wala madhara ndani ya mwezi wa 6, kuanzia tarehe 1 mpaka 30 ya mwezi wa 6. Neema inanifuata, maendeleo yananifuata, ushindi unanifuata, maongezeko yananifuata, afya iko upande wangu, maisha marefu yako upande wangu. Sitaingia kwenye ajali wala tukio la kutisha, sitapata ulemavu wa namna yoyote, sitaharibikiwa kimwili wala kiroho kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana unaambatana na mimi, neema ya Bwana inaambatana na mimi, mafuta ya Roho Mtakatifu yanaambatana na mimi, majeshi ya mbinguni yanaambatana na mimi. Ninakwenda kushinda, nakwenda kufanikiwa, nakwenda kustawi, nakwenda kuongezeka, nakwenda kuenea kila eneo la maisha yangu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, mimi na wewe tutatikisa daraja katika jina la Yesu. Mimi na wewe tutafanya mambo makubwa mwezi wa 6 kwa jina la Yesu. Sitazika mtoto, sitazika ndugu, sitazika mzazi, sitazika mwenza kwa jina la Yesu. Kilio na msiba, huzuni na kuugua zitatukimbia kwa jina la Yesu. Tunalituma neno la Bwana lipige mbio sana, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, tarehe 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, tarehe 30. Kila siku imefunikwa na uwepo wa Bwana, imefunikwa na ulinzi wa Bwana, imefunikwa na neema maalum na kibali maalum, utukufu hata utukufu, nguvu hata nguvu, imani hata imani, kibali hata kibali, kwa jina la Yesu. Mwezi wa sita ni mwezi wangu wa habari njema, kama ilivyokuwa kwa Mariamu. Mwezi ule wa sita wa mimba ya Elizabeth aliletewa habari njema na Gabriel. Ninaamuru mbingu ziniletee habari njema kwenye huduma yangu, kwenye biashara yangu, kwenye afya yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye uzao wangu, kwenye biashara, kwenye kazi, kila mahali, kwa jina la Yesu. Natabiri kwa nguvu za Roho ya kwamba kuanzia tarehe 1 hadi 30 habari njema zitapishana kwenye malango ya maisha yangu. Hakutakuwa na habari mbaya wala tukio baya wala uharibifu kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na ugonjwa wala maradhi wala udhaifu kwa jina la Yesu. Kutakuwa na afya, kutakuwa na uzima, kutakuwa na utimamu wa mwili katika jina la Yesu. Hakutakuwa na kurogwa wala kuonewa wala kuteswa wala kuumizwa kwa jina la Yesu. Malango ya kuzimu hayatanishinda. Ninayashinda kabla ya mwezi wa sita, nayashinda kabla ya Juni yenyewe kwa jina la Yesu. Juni, nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi ya Israeli, ninayemwabudu katika roho na kweli, nayemtumikia katika roho na kweli. Nimeshinda tayari. Matokeo yako upande wangu, mafanikio yako upande wangu, maendeleo yako upande wangu, mafanikio yako upande wangu katika jina la Yesu. Shukuru Bwana. Baba, asante kwa ajili ya mwezi Juni. Tumeshinda tayari. Tuna matokeo kwenye kila kitu. Mwezi Juni uko upande wetu, maendeleo yako upande wetu, mafanikio yako upande wetu, ustawi uko upande wetu, hatua ziko upande wetu, mema yako upande wetu. Mema yatatufuata siku zote za Juni, yatawafuata wazazi wetu, yatawafuata ndugu zetu, yatawafuata watu wetu wa karibu, watoto wetu. Kila eneo la maisha yetu litafurika wema wa Bwana. Hakika wema na fadhili zitatufuata mwezi Juni na mwaka wote 2023 na maisha yetu yaliyobaki chini ya jua, kwa jina la Yesu wa Nazareth. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakushukuru. Pokea shukrani zetu, na kwa maombi haya na shukrani hii tunakushangilia kwa sababu umetupa mlima huo wa mwezi Juni. Mwezi Juni ni mwezi wetu wa habari njema tu, kwa sababu tayari una operate kwenye miujiza. Kwa hiyo matokeo yatakuwa ni habari. Sema amen. Sema tena amen. Na hilo ndio fungu lako katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iende na wewe, uende na ushinde kwenye kila eneo. Amen. Tumemaliza.